Oye! Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusibaguane, tumtangulize Mungu. Na siku zote tunapomtanguliza Mungu mambo yetu yanakwenda. Tulimtanguliza Mungu wakati wa corona, tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru siku 3. Leo hakuna mwenye corona hapa leo. Tunabanana tu vizuri, hata kitandani bananeni tu vizuri, hakuna cha corona. Ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Kwa hiyo ni lazima tufanye kampeni za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu, na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la corona ni mweza ndugu yangu. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka inaleta watalii kule Kia, inaingia tu. Kwa hiyo ni raha, yani kweli kweli, ni raha kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutupenda. Tuliambiwa hapa watu tufunge mpaka pua, wengine wakakimbia hawakuingia bungeni ili kusudi bajeti zisiingie kwa ajili ya hospitali, ili bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zisipitishwe. Ninalishukuru bunge la wavaa kijani, waliendelea kukaa mle.